Tumerejea tena na asante sana pia kwa kuendelea kuwa nasi. Kama ambavyo tumekukumbusha hapo kwamba leo ni siku ya moyo duniani, World Heart Day, na tunafahamu mengi pia kuhusiana na moyo kama kiungo muhimu katika mwili wa binadamu, lakini pia namna ambavyo unaweza ukadhibiti changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikakumba moyo na kama pia ukipata changamoto mbalimbali za maradhi ya moyo, namna gani pia unaweza ukakabiliana nazo. Na tunaye mbobezi sema mbuji mbobezi mtaalamu wa masuala haya Dkt. Tulizo Shem Sanga akiwa pale JKCI katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Dr. Sanga, karibu tena kwa wakati mwingine. Bila shaka tuko vizuri sasa.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Tuko salama kabisa. Ya, kwa kifupi kama alivyosema ndugu mtangazaji kwamba leo ni siku ya moyo kidunia. Ni siku muhimu sana ambayo duniani kote tumeiweka maalum kwa ajili ya kushuhudia moyo na kuweza kushuhudia moyo, jinsi ya kuweza kutoa elimu kwa jamii, jinsi ya kuendelea kulinda moyo ili kuepukana na kadhima mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza na maradhi mbalimbali yatokanayo na moyo. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, moyo ni kiungo muhimu katika viungo muhimu vya binadamu. Hakuna kiungo ambacho tunaweza kusema hiki ni muhimu zaidi kuliko chenzake, lakini moyo nafahamu wote tunafahamu unaanza kufanya kazi kwa mtoto toka akiwa tumboni kwa mama yake, na kwamba moyo ulivyoumbwa huwa hausimami kazi. Ukisimama kazi ina maana maisha hayapo. Kwa hiyo ni kiungo cha aina hiyo hicho kiitwacho moyo. Sasa kutokana na umahiri wa huu moyo ulivyo na ulivyoumbwa, ni kiungo ambacho kinatakiwa tuendelee kukilinda sana sana sana. Haina maana kwamba viungo vingine visilindwe, vyote vilindwe, lakini umahiri wa moyo mtakuja kuona ninavyoendelea kuongelea kadri ulivyo. Sasa siku hii kidunia ambayo ni tarehe 29 ya mwezi wa 9 imewekwa maalum kwa ajili hiyo, kuhakikisha kwamba tunakumbushana kuendelea kutunza mioyo yetu. Duniani kote kwa sasa zaidi ya maradhi ya asilimia 75, yani naongelea robo tatu ya maradhi yanayosababisha vifo duniani yanatokana na moyo. Akiachana na vifo, bado kuugua kwa watu tunasema sufferings na upotevu wa nguvu kazi ya dunia wa asilimia kubwa sana duniani unatokana na maradhi haya ya moyo. Gharama kubwa za matibabu karibu asilimia 80 hadi 90 zinakwenda za watu mmoja mmoja, za kimataifa pamoja na za nchi, na bajeti nyingi za serikali zimekuwa zikielekezwa kwenye matibabu mengi na madhara mengi yanayotokana na shida kubwa hizi za moyo. Sasa zamani tulikuwa tukiona magonjwa haya mengi yanatokana, yako kwenye nchi zile ambazo zimeendelea, tunasema magonjwa ya wazungu haya, tulikuwa tukisema hivyo, magonjwa haya ya wazungu. Sasa ni kweli magonjwa haya yalianza sana na zile nchi ambazo zimeendelea, lakini kwa takwimu za miaka 10 iliyopita na taarifa kubwa za utafiti ambazo zimefanywa zinaonyesha sasa kwa asilimia 75 haya magonjwa yameanza kupatikana nchi zile uchumi Afrika chini.
Naam. Tuna maradhi tena kwa sauti hiyo kuleta mushkil kwa sababu pia za mtandao, lakini mambo yatakaa vizuri. Amesema hapo daktari kwamba asilimia 75 ya vifo inatokana na magonjwa ya moyo. Na tukirejea kwake pale pia tutatamani kujua wamesema magonjwa ya moyo ni magonjwa namna gani? Kwamba magonjwa wazungumzia magonjwa ya moyo hauko mmoja, yako mengi. Na dokta hapo ulizungumzia kwamba asilimia 75 ya magonjwa ambayo yanasababisha vifo ni magonjwa ya moyo. Haya magonjwa ya moyo ni magonjwa gani pengine labda kwa kuyataja? Naam, daktari.
Ngoja mambo yakae vizuri hapo Hilda. Lakini tuliona pia takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni ambazo zilikuwa zinasema takriban watu milioni 41 wanapoteza maisha duniani kote kila mwaka kutokana na magonjwa yasiyoambukiza. Unapozungumzia magonjwa yasiyoambukiza tunataja kama vile moyo, tunazungumzia magonjwa ya figo, tunazungumzia magonjwa ya saratani na magonjwa mengine. Na magonjwa haya pia kuna namna ambavyo yanaweza kuenezwa ama yanaweza kusababishwa na mitindo ya maisha. Lakini turejee tena kwa daktari. Daktari, ulizungumzia kuhusiana na asilimia 75 ya vifo duniani vinasababishwa na magonjwa ya moyo. Haya magonjwa ya moyo ni magonjwa gani hasa ama ni magonjwa yapi kwa kuyataja pengine?
Okay, haya magonjwa ya moyo mengi ambayo tunaweza kuyataja kirahisi ni magonjwa yale ambayo yanaambukiza, yanayoshambulia watu wazima na magonjwa yanayoshambulia watu watoto. Na tukianza na magonjwa yanayoshambulia watu wazima, tuna mgonjwa wa kwanza ambao kwa asilimia kubwa umekuwa ukisumbua watu wengi, nafikiri wote tunafahamu, ni shinikizo kubwa la damu ambao tunasema ni hypertension au pressure. Wagonjwa wengi tusikia BP au pressure, ambao ndio unaonekana kushambulia wagonjwa wengi sana. Ugonjwa huu unashambulia, unaongelea zaidi ya mtu mmoja kati ya wawili waliopo. Unaongelea watu watano, ni watu watano kati ya 10 waliopo. Kwa kuna statistics zimeonyesha mpaka watu 6 kati ya 10. Kuna research ambazo zimefanywa kwenye nchi zilizoendelea na nchi zile zinazoendelea zinaonyesha asilimia 30 hadi 60 ya watu wamekuwa kwa aina moja au nyingine wakishambuliwa na maradhi haya ya shinikizo kubwa la damu ambayo tunasema ni hypertension. Magonjwa mengine ni yale yanayohusiana na mfumo wa upitishaji damu kwenye moyo, tunasema coronary artery disease. Haya ni magonjwa ambayo yanatokea tunapoongelea heart attack, yani mshtuko wa moyo miongoni mwa watu wazima, nayo yanachukua asilimia kubwa. Haya ni magonjwa ambayo zamani yalikuwa yakiongelewa kuwa kwenye nchi zilizoendelea, sasa hizi ni magonjwa ambayo tunayaona sana. Tunaona kwa kiwango tu kikubwa, zaidi ya asilimia 5 kwenye population zetu za kawaida tunaona magonjwa haya ya kubanwa kwa mishipa ya damu. Magonjwa mengine kwa upande wa matatizo ya moyo ni magonjwa ya kutanuka tu kwa moyo, magonjwa ya moyo yanayowapata kina mama wakiwa wanajifungua, magonjwa ya moyo yanayotokana na kurithi vijinasaba mbalimbali vya shida za moyo kutoka kwa wazazi au kwa jamii iliyotangulia na inayokuja, na pamoja na magonjwa mengine ambayo yanatokana tu na mifumo ya umeme wa moyo ambao nayo yameshika tishio kubwa kwenye kizazi chetu kinachoendelea. Kwa umri wa watoto, magonjwa yanayoshambulia sana ni magonjwa ya milango ya moyo, nasema valvular heart disease, ambayo yapo kwa kiwango kikubwa. Hii ni magonjwa ambayo yanatoka kwa watoto wakiwa wanakuwa, yanatokana zaidi na maambukizi. Magonjwa haya yako zaidi kwenye nchi zinazoendelea na sisi kuliko zile zisizoendelea, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Mnakumbuka miaka 5 iliyopita kabla taasisi yetu ya moyo haijajengwa, kulikuwa na listi ya wagonjwa zaidi ya 1000, 1500 pale wizarani wakisubiri kwenda kufanyiwa upasuaji India. Ni upasuaji mkubwa tu ambao ulikuwa una involve matumizi ya takribani shilingi milioni 15 mpaka 20 kwa kila mgonjwa zikiwa zikitumika. Sasa maelfu ya wagonjwa wakisubiri kwenye listi ya kupelekwa nje, unaweza kupiga hesabu mwenyewe ni kiwango gani cha gharama ambayo nchi ilikuwa inaingia katika kutibu haya magonjwa. Lakini kwa bahati nzuri sasa, kwa kujengwa taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete, zaidi ya asilimia 95 mpaka 99 ya hizi gharama zimeshaokolewa sasa, na operation hizi zote zinafanya hapa nchini. Magonjwa mengine ya watoto ni magonjwa yanayohusiana na magonjwa ya kurithi ya watoto ambayo yanahusiana na matundu kwenye moyo, yanahusiana na maumbile ya kuzaliwa ya mtoto ambayo sio ya kawaida. Mara nyingine anakuwa na mishipa miwili au mitatu inaingia badala ya mshipa mmoja kwenye moyo. Na haya magonjwa mengi yamekuwa yakihitaji operation ambazo nyingi kwa sasa zinafanya kimafanikio makubwa katika taasisi yetu. Sasa ukiongelea kwa ujumla, haya ni magonjwa yote ni ya moyo. Kwa gharama yake kama nilivyosema mara ya kwanza, takribani unaongelea milioni hadi milioni kumekuwa na matumizi ya billions of money, unaongelea bilioni 7 zimekuwa zikitumika almost kila mwaka katika kujaribu kuokoa shida za magonjwa haya. Sasa unapokuja kwenye Transition. Kwa nini tunahangaika sasa na maji na kwa nini ni muhimu sana kwenye nchi zetu zinazoendelea? Ni kwamba haya ni magonjwa ambayo tulikuwa tunaongelea zamani kwamba yapo kwenye nchi zilizoendelea. Saizi yamerudi yanakuwa kwenye nchi yetu. Kwa sababu kwanza na sisi tunaendelea. Nafikiri mnafahamu Tanzania imetoka kwenye nchi ambazo zilikuwa kwenye uchumi wa chini, saizi tunakwenda uchumi wa kati, na kumekuwa na paradigm shift tunasema. Saizi maradhi haya yameanza kuhama kutoka kule ambako wenzetu kwa sababu ya muda mrefu kuwa nayo walishatengeneza mazingira mengi ya kuwa tunasema awareness campaign. Gharama zao za matibabu wameshaweza kuzimudu kwa sababu ni nchi ambazo zimeshaendelea sana kiuchumi, na vipimo vingi wameweza kuvimudu, na wameweza kumudu vile vile kuzunguka katika jamii, kutoa elimu kwa jamii, na jamii imewaelewa kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba haya maradhi katika nchi nyingi zilizoendelea sana yamepungua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunaona yanahamia kwetu.
Sawa sawa daktari.
Tunapoongelea asilimia 75 ya maradhi haya kuwa kwenye nchi zinazoendelea na zenye uchumi wa kati, hili ni janga kubwa.
Sawa sawa daktari.
Kumbuka ndugu mtangazaji, tumekuwa tukihangaika na kushambuliana sana na magonjwa ya maambukizi ambayo kwa kiwango kikubwa tumeyadhibiti kwa sasa. Kumbuka ndugu mtangazaji, population yetu, kiwango cha kuishi kwa binadamu zamani ukiongelea mwaka chini ya miaka, kiwango cha umri wa kuishi wa binadamu ukiongelea mwaka 95 na kurudi nyuma ilikuwa ni miaka 45. Sasa hizi uchumi umeimarika sana na viwango vya maambukizi vimepungua sana. Umri wetu wa kuishi kwa takwimu zilizopo saizi ni miaka 66 na kuendelea. Kwa hii inaitwa life expectancy ni kubwa sasa. Tunapozidi kuwa na umri mkubwa wa kuishi ndio tunapozidi kukabiliana na maradhi haya yanayoendana na matatizo ya moyo, kwa sababu haya ni maradhi kama tulivyogundua yanaanza sana kwenye watu wakiwa wazima.
Sawa sawa daktari. Shukrani.
Sasa haya ni maradhi ambayo yanashambulia moyo.
Naam, naam. Sawa. Sawa daktari.
Ndio.
Kabla hujaendelea zaidi.
Haya ni maradhi ambayo yamekuwa yakishambulia moyo na viungo vingine.
Sawa.
Ndio.
Kabla hujaendelea zaidi daktari, natamani kujua hali kwa hapa Tanzania ya tatizo la magonjwa ya moyo, sababu hapa tumeangalia kwa upana wake kidunia, lakini kwa hapa Tanzania hali ikoje? Changamoto hii ni kubwa kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa hapa Tanzania changamoto hii ni kubwa. Na kama nilivyosema, kwa kutafiti zilizofanywa hapa Tanzania siku za karibuni zinaonyesha kwa changamoto ya pressure, yani high blood pressure kwa ujumla peke yake, kwa mfano tunaongelea asilimia zaidi ya 30 mpaka 50 ya Watanzania watu wazima kuwa na shinikizo kubwa la damu. Unaongelea hii kirahisi ni kwamba kati ya watu wawili au kati ya watu 10 unaongelea watu 4 hadi 5 kuwa na shinikizo la juu la damu.
Ngoja kwanza daktari, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza daktari, umesema kwamba asilimia 30 mpaka 50 ya watu wazima Tanzania wana changamoto ya shinikizo la damu kwa tafiti zilizofanyika, sio?
Ndio. Ndio.
Naam, endelea.
Ndio ndugu mtangazaji.
Unaweza kuendelea.
Yes.
Ndio.
Sasa unapoongelea asilimia kubwa kama hiyo kwa maradhi haya ya shinikizo la damu, ambayo maradhi ya shinikizo la damu kama nilivyokwishaongelea mwanzoni, ambayo yanaambukiza watu wengi, yanawapata watu wengi, ndio yamekuwa kipelekea kwenye watu wengi kupata shida zingine zinazoambatana na moyo. Kwa mfano, maradhi haya yamekuwa yanaweza kusababisha moyo kutanuka. Maradhi haya yamekuwa yakisababisha moyo kutanuka kuweza kupata changamoto za mfumo wa umeme wa moyo. Inatokana sehemu kubwa na shinikizo kubwa la damu. Kwa hiyo unaongelea idadi kubwa sana ya watu wazima siku za mbeleni kuwa na changamoto karibu kiwango kama mara mbili ya hali halisi tunayoiona sasa. Kama hatua za makusudi hazitaweza kufanyika kwenye jamii yetu.
Sawa sawa.
Ndiyo maana tunatumia muda mwingi sasa sisi kuweza kuyatangaza haya na kuweza kufahamika katika jamii.
Sasa daktari, nataka nirudi hapo hapo kwenye huo utafiti ambao unaonyesha kwamba asilimia 30 mpaka 50 za watu wazima wana tatizo hilo la shinikizo la moyo.
Naam.
Utafiti huo huo umebaini kwamba hii shida inasababishwa na nini hasa?
Okay. Asante ndugu mtangazaji.
Ni kweli tunapofanya utafiti mara nyingi huwa tunabaini vile vile visababishi muhimu vya haya maradhi kwenye kwa watu.
Ndio.
Maradhi haya yameonekana kwa asilimia kubwa sana yanasababishwa na mfumo wa maisha ambao watu, mfumo mbaya wa maisha ambao watu wanaendelea kuishi. Nikiongelea mfumo mbaya wa maisha naanza kuongelea ulaji wetu, mfumo mbaya wa ulaji wa chakula, ulaji wa chakula kupindukia, ulaji mbaya wa vyakula vya wanga vinavyosababisha uzito kuwa mkubwa, kutofanya mazoezi, maradhi mengine madogo madogo ambayo yanatokea pamoja na maradhi mengine kama kisukari na figo ambayo ukiwa ukiwashambulia watu mara kwa mara na watu kutoweza kujitokeza haraka kwenye kuweza kupata matibabu. Mengine ni pamoja na kutofanya mazoezi pamoja na msongo wa mawazo ambao limekuwa ni tatizo kubwa kwenye jamii yetu, hasa watu wazima katika jamii yetu. Mfumo wa mawazo umetokana na mambo mengi, naongelea mfumo mzima wa maisha, ugumu wa maisha wenyewe, pamoja na majukumu mbalimbali ambayo watu wazima wamekuwa wakijihusisha nayo.
Na katika hili
Sasa theme ya siku ya moyo ya dunia mwaka huu imekuwa hasa ikitumia muda mwingi kuweza kuwatangazia watu kwamba wanatakiwa kuanza kujipanga vizuri wenyewe na kubadilisha mfumo wa maisha ambao wameuzoea ili kuishi maisha yale ambayo yatakuwa na ulinzi kuweza kuilinda mioyo yao.
Na nini ambacho mmeshauri wafuate ama wafanye katika kipindi hicho?
Yes, kwa ujumla tunashauri watu wawe na mtindo wa kuchunguza afya zao wenyewe kabla ya magonjwa haya kuyafikia. Tunapokuwa na umri wa kuanzia miaka 40 tunasema na kuendelea, kumbuka ndio umri mkubwa ambao matatizo haya yanawapata, ingawaje sasa hizi statistics zinaonyesha kwamba yameshuka hata chini. Kuondoka mwenyewe na kwenda kufanya kucheki afya yako mara kwa mara ni jambo ambalo litakuokoa sana na maradhi haya. Jambo la pili ni kubadilisha mtindo wa ulaji wetu, kupunguza ulaji wa wanga kwa wingi, kupunguza ulaji wa sukari kwa wingi, kupunguza ulaji wa vyakula vyenye mafuta kwa wingi, kupunguza matumizi makubwa ya vinywaji kama pombe, kuacha matumizi ya sigara, kufanya mazoezi pamoja na kutibiwa pale unapopata maradhi ya aina nyingine yoyote ile mapema iwezekanavyo. Hivi vitu vinaonekana vitapunguza kwa asilimia kubwa sana uwezekano wa sisi kuugua moyo na baadaye kuwa janga la katika jamii zetu na taifa kwa ujumla.
Asante sana kwa hayo ambayo umetutanabaisha. Daktari, kwa wagonjwa ambao wanafika taasisi ya Jakaya Kikwete, ni aina gani hasa ya maradhi ambayo ukiangalia katika magonjwa ya moyo wanakuwa wanayapata?
Asante ndugu mtangazaji. Jakaya Kikwete kama taasisi ya moyo, nafikiri kabla toka imezinduliwa mwaka 2015 imekuwa ni taasisi ambayo inapokea wagonjwa wengi sana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tumekuwa tukipokea wagonjwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na mpaka Jumamosi. Na kliniki zetu za kuona wagonjwa zimekuwa zikianza kuanzia saa 11 asubuhi mpaka zinakwenda mpaka saa 2 ya usiku. Na ukiangalia idadi kubwa ya wagonjwa ambao tunawapokea kama statistics zinavyoonyesha vile vile zaidi ya asilimia 60 ni wagonjwa wa maradhi haya yanayohusiana na shinikizo kubwa la damu. Magonjwa mengine ambayo tunapokea ni magonjwa yanayohusiana na uzibaji wa mishipa ya damu, magonjwa yanayohusiana na upanukaji wa moyo kwa shida mbalimbali za kina mama, zingine za maisha ya kawaida ya binadamu. Magonjwa mengine ni yale ambayo yanatokana na mfumo wa umeme wa moyo ambao unawashambulia watu wengi kwa sasa, mpaka tumepelekea kuanzisha kitengo maalum cha mfumo wa moyo wa binadamu hapa kwenye taasisi yetu ambao unahusiana na umeme. Magonjwa mengine ni yale yanayoshambulia watoto wadogo.
Naam.
Shukran sana. Tunaomba radhi pia kwa kukatika kwa sauti na changamoto kidogo ya kiteknolojia, lakini ni Dr. Tulizo Shem Sanga, daktari mbobezi wa moyo kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete akiwa kule Muhimbili na kutueleza magonjwa mbalimbali ambayo yanatibiwa katika hospitali hiyo. Na tumeshuhudia pia kwa miaka ya hivi karibuni mageuzi makubwa ambayo yamefanyika na taasisi hiyo binafsi ikitumia teknolojia ya kuwezesha kwa kiasi kikubwa upasuaji na namna pia njema ama namna rahisi zaidi ya kuweza kufanya matibabu ya magonjwa mbalimbali ya moyo. Pengine tujaribu tena kumsikia Dr. Sanga, unatupata?
No.
Naam, tutarejea tena kule Muhimbili, lakini kama ambavyo daktari ameeleza mengi wanafanyika
Unajua nimeshtushwa na takwimu hizo
za asilimia
za kwamba asilimia 30 mpaka 50 ya watu wazima wana changamoto ya shinikizo la damu.
Na sababu ni mitindo ya maisha.
Na sababu ni mitindo ya maisha, vyakula ambavyo watu wanakula, watu hawafanyi mazoezi, vitu ambavyo watu wanakunywa na vitu kama hivyo. Sasa wasiwasi pia wa hawa wataalam ni kwamba itakapofika miaka kadhaa, labda miaka 10 ijayo, huenda changamoto hii ikawa labda hata mpaka mara mbili. Sasa kama sasa hivi ni asilimia 30 mpaka, basi tuchukulie asilimia 30. Maanake ni kwamba tutakuja kuwa na watu asilimia 60 au zaidi ya 60 ambao wana changamoto hizo za shinikizo la damu. Na hapo sasa unajua kama alivyosema mtaalamu, unakaribisha magonjwa mengine ya moyo kama moyo kutanuka, changamoto ya umeme wa moyo na vitu vingine vingi ambavyo vinatajwa kwamba ni athari hizo za moyo. Na unafahamu kwamba moyo unaweza kusema kama ni gari, basi ile ndo engine. Sasa engine ikiwa na changamoto, basi hata gari pia inakuwa dhaifu, na siku engine ikiwa imekufa ndo hivyo, gari haiwezi tena kutembea. Kwa hiyo ni muhimu sana engine ikatunzwa vizuri ama ikalindwa vizuri, na hii ni kubadilisha mitindo ya maisha, kwa vyakula, mazoezi na mtazamo pia wa maisha kuwa positive. Kusoma makala moja ikawa inaeleza vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu akaondokana na changamoto kama hizi. Ukipata changamoto usijistressishe, wanatumia Kiswahili ambacho sio rasmi. Tazama tu katika mazingira ambayo ni positive, kwa sababu changamoto nyingine pia zinatokana na hizo msongo wa mawazo, sonona.
Na yale mawazo yakiwa yanazidi unakuwa unapata tu msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Aliwahi kusema Uncle Charles kipindi fulani, akasema ukikaribisha vitu vingi na moyo unakuwa kama unasinyaa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kuachilia vitu na kufuata hiyo ama hizo taratibu ambazo wataalamu wa afya wamekuwa wakishauri kufanya.
Naam. Wenzetu wamekita kambi, wenzetu Jafar Mponda amekita kambi katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili, hasa pale JKCI, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, tumaini la Watanzania walio wengi, hasa katika kukarabati mioyo ambayo imepata changamoto mbalimbali, na tutaweza pia kutuonyesha hali jinsi ilivyo pale, lakini pia mazingira ya utoaji huduma hizi mbalimbali. Tunakukumbusha kwamba leo ni siku ya moyo duniani, World Heart Day, lakini pia tukiwa tunahimizwa zaidi kuhakikisha kwamba tunazingatia mambo muhimu ambayo yatatusaidia kuweza kutunza moyo, au sio?
Naam, ndivyo. Na sasa twende kule ama turejee katika hospitali ya Muhimbili wodini, tukiungana na mwenzetu akituonyesha namna pia ambavyo matibabu yanafanyika. Habari Jafar, na karibu sana.
Naam, habari ni njema na asante sana Hilda Foya. Ni katika taasisi hii ya moyo ya matibabu ya moyo ya Jakaya Kikwete hapa jijini Dar es Salaam, kama tulivyomsikia Dr. Tulizo Shem Sanga katika maelezo muhimu kabisa siku hii muhimu ya moyo duniani. Dr. ametuleta katika chumba ambacho yanatolewa matibabu na yupo mgonjwa hapa. Kwa kifupi aweze kutuambia ni matibabu gani ambayo yanatolewa katika chumba hiki na tuzungumze machache na mgonjwa pia.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji. Yeah, katika chumba hiki ni chumba vyetu ambapo tunatibu wagonjwa wa moyo.
Kama ulisema, siku leo ni ya muhimu sana kwetu, ni siku ya moyo duniani, na moyo unapopata shida tunawalaza wagonjwa wetu kwa ajili ya matibabu hayo. Aliyepo mbele yenu ni mgonjwa wetu ambaye tunataka kumwangalia. Hicho ni mfumo wa umeme wa moyo kama nilivyokushaongelea mwanzoni kwamba mfumo wa umeme wa moyo nao ni miongoni mwa shida ambazo zimekuwa zikiwapata wagonjwa wetu, na mgonjwa wetu yuko tayari kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kuwekewa kifaa cha moyo kwa ajili ya kutibu mfumo wa moyo, umeme wa moyo, ambapo baadaye mapigo yake yatakwenda vizuri na atakwenda na maisha yake kama kawaida. Hii ni miongoni mwa magonjwa yale ambayo tumekuwa tukiongelea kama magonjwa muhimu sana ambayo sisi kama taasisi ya Jakaya Kikwete tumekuwa tukishughulikia, na leo siku kama ya siku ya moyo duniani ambayo tunataka watu walinde mioyo yao ni miongoni mwa vitu ambavyo tumeweza kuweza kuviongelea na kuvizima. Ya, karibuni sana.
Naam. Asante. Kuna swali la msingi na muhimu hapa. Tunaposema mfumo wa umeme na kuna mtambo tunauona hapo nyuma, namna gani? Labda kwa kifupi tu uelezee huo mtambo.
Aha. Ya, kwa kifupi huu ni mtambo ambao huwa una rekodi. Ukiwashwa una rekodi mapigo ya moyo ya mgonjwa ambayo yakishaonekana yanakwenda chini ya kiwango kile ambacho tumetarajia cha mapigo ya moyo, tayari tunajua kabisa huyu mgonjwa sasa mfumo wake wa umeme wa moyo una hitilafu. Na inaweza kuwa ni hitilafu ya muda mfupi au ikawa ni hitilafu ya muda mrefu. Tunapoichunguza na kuifuatilia kufanya vipimo vingine vinavyohusiana na moyo na kubaini kwamba hii ni hitilafu ya muda mrefu, then matibabu ya hitilafu za muda mrefu huwa yapo yanafanyika, na bahati nzuri tunaweka vifaa vyetu vinavyoitwa pacemaker ambavyo hutibu hitilafu za umeme za muda mrefu. Hitilafu za muda mfupi huwa tunatibu kwa dawa tu na mgonjwa anaendelea kwenda na kawaida.
Asante sana. Tuzungumze sasa na mgonjwa ambaye yuko mbele yetu hapa. Mama, shikamoo.
Habari za asubuhi.
Salama. Hali yako?
Nzuri kidogo.
Matibabu yanaendeleaje hapa?
Yanaendelea vizuri kwa kweli.
Unaitwa nani na kutoka wapi Tanzania hii?
Na Fatuma Tiba Mruma na kaa Kijitonyama.
Naam.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Unazungumziaje tiba hii ambayo unaipata hapa JKCI?
Naona wananifanyia vizuri kwa sababu sikuanza leo, nimeanza toka mwaka jana. Kwa hiyo sasa inaonekana kwamba imebidi niwekee hicho kifaa kwa sababu nimekuwa na matatizo ya kupumua, ya kuchoka, afu kutembea vile vile kwa muda mrefu kwa siwezi. Kazi zingine hizi za nyumbani inabidi nipunguze kunyanyua vitu vizito.
Kwa hiyo baada ya matibabu unaona kuna nafuu?
Nafikiri nitapata nafuu kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nimefanyia hivyo matibabu, nipewa dawa na vipimo, nikawa naendelea na dawa. Sasa naona imeibuka tena, mambo yanaanza kuwa mazito, ndio nimerudi. Kwa hiyo wameniambia bwana, haiwezekani, lazima tukuwekee hicho kifaa kwa sababu umefikia nani kiwango cha kupata hiyo tiba.
Mungu mwema sana, utapona.
Amina, inshallah.
Haya, huyo ni moja kati ya wagonjwa ambao wapo katika chumba hiki maalum. Dokta, kuna vyumba vingi, twende chumba kingine hali ya kuwa tukiwa tunazungumza kwa ujumla. Ndio. Dokta, hii ni siku ya kipekee na muhimu sana kwa ujumla. Hivyo labda wakati huu ambapo tunaelekea wodini uendelee kutupitisha mawili matatu juu ya Watanzania kwa ujumla kuweza kudhibiti milo yao ili kuepuka ugonjwa huu.
Ya, tumekuwa tukiongelea juu ya ulaji mzuri wa Watanzania. Tafiti nyingi zimeonyesha kwamba sisi Watanzania na dunia nzima watu wengi wamekuwa kila zaidi kuliko wanavyotakiwa wale. Tunakula milo kwanza kwa mpangilio sio mzuri, wakati fulani tunakula chakula kingi mno kuliko vile ambavyo inatakiwa. Wakati fulani tunashindwa kubalance hata diet zetu. Wakati fulani tunakula wanga. Wanga ni chakula ambacho tunasema sio kizuri kuliwa sana. Okay, lakini imeonekana tunakula wanga wingi sana wakati fulani ambao unatuweza kupredispose. Kwa tunashauri Watanzania wengi tunapoendelea kusherehekea siku ya moyo duniani wapunguze matumizi ya wanga, wapunguze matumizi ya mafuta, wapunguze matumizi ya chumvi pamoja na sukari kwenye vyakula vyao.
Haya, tupo katika wodi nyingine. Ni wodi gani na ina wagonjwa gani hasa?
Yes, hii ni wodi yetu ya VIP, ni wodi maalum kwa wagonjwa wetu ambao tunatibu wagonjwa wa maradhi mbalimbali. Ni wagonjwa wa maradhi mbalimbali. Tumeona mfumo wa moyo wa umeme pale pamoja na mfumo wa matibabu ya nguvu ya moyo na vitu vingine yote yanafanyika katika taasisi yetu. Yes, kwa hii ni wodi nyingine ambayo ni VIP ward ambao tunaona wagonjwa wetu Maalum kidogo ambao wanaweza kupata tiba ya matibabu hapa na kuweza kuendelea vizuri na afya zao baadaye. Yes.
Haya ni katika wodi hii maalum na dokta ameweza kutuambia ni VIP wodi hii. Naam, baba yupo hapa tayari kuweza kuzungumza nasi katika siku hii ya moyo ya dunia. Kwa uchache aweze kutuambia anayepokeaje matibabu haya ya moyo hapa. Naam, baba, pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Fabian Ninaluo.
Ndio. Umeanza kupata tiba hapa kwa muda gani sasa?
Siku ya tatu leo.
Siku ya tatu. Unazungumziaje matibabu ambayo unayapata hapa?
Inakuwa vizuri sana. Mazuri.
Sawa sawa. Mungu mwema, utapona.
Asante.
Asante. Dokta, kwa uchache tu utuambie matibabu ambayo yanapatikana katika wodi hii.
Ya, matibabu ambayo yanapatikana kwenye wodi hii ni mengi, kuanzia matibabu ya kawaida ya dawa kwa mioyo ambayo imeshindwa kufanya kazi vizuri, ambapo tunaanza matibabu ya mfumo wa umeme wa moyo, matibabu ya wagonjwa ambao wanahitaji wanaobanwa mishipa ya damu, wala ambao wanahitaji kuzibuliwa mishipa ya damu. Nimeongelea heart attack. Heart attack ni ugonjwa ambao mtu akipata mishipa ya damu inaziba. Ikiziba mishipa ya damu, moyo hauwezi kufanya kazi, pumzi inabana na moyo unauma sana. Ukiona shida hiyo unakimbilia katika taasisi yetu, na tukiweza kulaza kwenye wodi hii tunafanya uchunguzi na kuanza tiba mapema iwezekanavyo. Bahati mzuri mitambo yetu ipo pale chini. Inapotokea shida tumeona ni kubwa, tunapeleka kwenye mitambo ya juu ambako kuna operations za theater ambako upasuaji mkubwa unafanyika. Kwa taasisi hii kwa sasa inafanya aina yoyote ile ya shida za moyo ambazo zinaweza kufanya sehemu yote ile ya dunia hii.
Naona mtambo uko
hapa ambao ni monitor, ambao tunapoona mgonjwa muda fulani hali yake ni ngumu, lazima awe monitored. Kwa masaa 24 mgonjwa anakuwa anafuatiliwa mapigo yake, na kuna kuwa na wauguzi kama walivyokishawaona hapo wakiangalia hii hali ya mgonjwa inaendeleaje ndani ya moyo. Vitu vya ndani huwezi kuviona ukiwa nje. Kwa lazima mitambo ifungwe tuendelee kuona moyo kwa ndani, wakati huo tunaendelea kumuona mgonjwa kwa nje anavyoendelea kwa hali yake. Ndio inaitwa monitored rooms.
Na chumba hiki ni VIP.
Naam, hiki chumba ni VIP.
Kwa maana
ya ni vyumba vyetu ambavyo ni single kama unavyokiona, ni chumba cha kujitegemea cha mtu mmoja ambaye anaweza kukaa. Ni chumba ambacho ni self contained, ambacho huduma zote anapata kutoka za matibabu pamoja, ni kama hotelini, anakaa kama hotelini, mgonjwa anapata huduma zake zote hapa za chakula. Kuna safe ndani, kuna microwave, anaweza kapasha chakula chake, anaweza kapata huduma zingine zote, na huku akiendelea kuhudumiwa na huduma zake za kiafya. Kwa kimsingi kuna aina mbalimbali ya watu na kuna watu wanahitaji services za aina mbalimbali. Kumbuka ni taasisi ambayo inapokea wagonjwa ndani ya nchi, nje ya nchi na sehemu mbalimbali za kimataifa. Kila mtu anaweza kupata huduma kwa kiwango chake ambacho anaweza kuhudumiwa. Karibu sana.
Kwa kifupi ni hayo kutoka hapa katika taasisi hii ya moyo JKCI, na siku hii ya maadhimisho ya siku ya moyo duniani wao wanaiadhimisha kinamna yake. Hapo nje kuna ushauri nasaha pamoja na elimu na matibabu yanatolewa na taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete. Naomba tuishie hapa kwa wakati huu tukiwa tunatoka nje ya eneo hili ili kuweza kuona ni kwa namna gani wataalam madaktari wanaiadhimisha siku hii kwa vitendo kwa kuweza kutoa elimu pamoja na tiba kwa ujumla. Wenzangu hapo studio.
Jafari, asante sana, shukran sana kwa hayo, na bila shaka yoyote tumeona sehemu mbalimbali ambazo matibabu hayo yakiwa yanaendelea, na kubwa ni hayo ambayo pia daktari alitujuza awali, Dr. Tulizo Sanga, daktari mbobezi wa moyo, hasa kuzingatia mitindo ya maisha na kubadili pia ili kuweza kulinda afya zetu na kuepukana na magonjwa yanayoambatana ama yanayoshinikiza magonjwa mengine ya moyo. Kwa sasa tunakwamia hapa, lakini bado yapo mengi, tutaendelea ama tunaendelea.